Sasa kocha wa JS Kabylie alimzidi ujanja kocha Juan Garrido wa Wydad. Kivipi unajua? Ijapokuwa kwenye makaratasi ilionekana kwamba amepanga kikosi chake kwa mtindo wa walinzi wanne, alafu viungo wawili, alafu viungo washambuliaji watatu na striker mmoja pale mbele.
Ndio.
Lakini kwenye kucheza kwa ujumla, ukiangalia wastani wa mahala ambako wachezaji walisimama kwa mujibu wa CAF, alikuwa na mchezaji anaitwa Ben Yusuf. Yeye alimweka katikati ya mstari wa uwanja pale, kwenye dimba kabisa pale. Yaani kana kwamba kama ni kusimama bwana Sisco, mguu mmoja upande wa Wydad, mguu mmoja upande wa timu yake ya JS Kabylie.
Ndio, mguu mmoja upande wao. Yes.
Sasa huyu alikuwa na kazi moja tu. Mbele aliweka wachezaji watatu ambao wao nao ilikuwa masharti kwamba marufuku kwa wastani kurudi huku, yani kurudi kwenye eneo lao. Watatu, yani muda wote wapo kule kwa ajili ya kuwasumbua mabeki wa Wydad. Lakini kuna wachezaji sita walikuwa nyuma muda wote ambao aliwapanga kwa 2 4, alafu mmoja ndio huyu Ben Yusuf alikuwa katikati. Kwa hiyo utaona 2 4 ni wachezaji sita, wa saba ndo alikuwa huyu Ben Yusuf, alafu watatu wako mbele.
Wako mbele, ndio.
Sasa huyu Ben Yusuf Wydad wakishambulia, yeye first anatoka hapa katikati anakuja kuungana na hawa sita, wanakuwa saba. Kwa hiyo ile kitu tunachoita overload, yani ku create overload, yani kuwa na idadi kubwa wachezaji katika mahala fulani pa uwanja ili mwazidi wapinzani wenu, ndicho alichokuwa kikifanya JS Kabylie. Wakawa akirudi Ben Yusuf, wakiongeza idadi hapa wanakuwa saba haraka tu katika kuwazuia Wydad. Lakini wakati wanashambulia mara moja Ben Yusuf anahama pale katikati, anaenda kuongezeka na wale watatu faster wanakuwa wanne.
Anaongeza idadi, wanakuwa wanne. Ndio.
Lakini wakati huo huo mabeki wao nao wanakuwa washapanda kuongezeka idadi kule, kwa hiyo wanakuwa 3 jumlisha 1 4, jumlisha wa pili inakuwa ngapi? 5 jumlisha mwingine inaenda 6.
5, 6.
Lakini hao wanakuwa faster, ukinyang'anya tu mpira washarudi huko.
Ndio.
Unajua kilichotokea? Mwisho wa siku ndio ile unakuta Wydad wakapiga mashuti 6, lakini hakuna hata moja waliolenga lango. Lakini wao JS Kabylie wakapiga mashuti 10, matano yamelenga lango, na katika matano hayo moja likawa bao.
Moja likazaa bao, ndio.
Tena bao hilo la kichwa, kati ya vichwa viwili walivyopiga wakati Wydad hawajapiga kichwa hata kimoja katika dakika 90.
Ndio.
Na lilikuwa ni mpira wa kona wakafunga. Kwa hiyo mwisho wa siku JS Kabylie wakashinda 1-0 dhidi ya Wydad. Hapa kocha Robertinho na benchi lake la ufundi wana kitu cha kujifunza kwa kocha huyu wa JS Kabylie. Pengine mwisho wa siku naye anaweza akaamua akatafuta mmoja wao akamfanya ndo Ben Yusuf wa JS Kabylie katika kukabili mashambulizi. Ijapokuwa katika mechi ya juzi hapa kukamilisha ratiba, JS Kabylie walikula 3-0.
Ndio.
Walilipiza Wydad. Lakini ile huwezi kusema sana kwa sababu Wydad walikuwa washafuzu, JS Kabylie walishafuzu.
Walikuwa tayari wamefuzu, lakini pia JS Kabylie nao walikuwa wameshafanikiwa kufuzu. Yes.
Yes.